Jina langu naitwa Jehova mwenye enzi Mungu Wanyonyi.
Maswali yameibuka katika eneo hili la magharibi ya taifa kufuatia zogo la kufariki au kutofariki kwa jamaa ambaye alikuwa amefahamika kuwa Mungu kwa wafuasi wake.
Nimezunguka masunguko yangu ni 36. Sina mali mimi. Ninajitai tu, nina pingu na inji.
Kufikia sasa, wafuasi wake wanadai yu hai na hata kupinga ujio wa mwanamke mmoja aliyedai kutumwa kuwa mrithi wake.
Hamtanikubali sababu mnataka Mungu asiyekuwa wenu, mnataka Mungu asiyemjua. Sasa mimi vile mnaniona hivi, nina watu ambayo watu hawa wanaitwa Jehova Israel.
Ni maswali kuhusu imani za kundi ajabu linalodai kuwa la Waisraeli waliopotelea hapa Kenya. Hii ni hadithi ya ufichuzi wa kifo cha Jehovah Wanyonyi, na mimi ni Robert Wanyonyi. Ndiyo taswira inayotukaribisha katika kijiji cha Chemororochi katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe.
Kwa mgeni yeyote ni sawa na kufika katika makazi ya kawaida tu, lakini kwa waumini hawa hapa ni makazi ya Mungu, eneo takatifu, na ufikapo ni sharti uingie kwa heshima na taadhima zote, kwa kuwa upo uwepo wa Mungu mahali hapa.
Sisi hapa ni dhehebu la Lost Israel. Kiongozi ni Jehovah Wanyonyi. Maneno yake si ati anarudia kuongea, yeye alisema bila alisaliwa, yeye mwenyewe alikifahamu, na nyinyi hamjui. Sasa kazi yenyu waandishi kukuja kuchukua na kupeleka maneno ingine. Vile mumekuja hapa mmerokota rokota huko mambo, na ndio mnakuja kuchazia sisi.
Wafuasi hawa wa dhehebu la The Lost Israelite lililoasisiwa na Michael Wanyonyi almaarufu Jehovah Wanyonyi wanadai uwepo wa Mungu wao licha ya habari kuchipuka takribani miezi 8 iliyopita kuwa Wanyonyi aligonjeka na kuaga dunia.
Hata wewe unakubali kama Jehova alikufa, Mungu anaweza kufa? Wewe unaweza kubali? Nimekuuliza wewe mwandishi, Jehova anaweza kufa? Kama wewe unaona alikufa, wewe mwenyewe hiyo ni yako, na mimi najua Mungu wako Jehova wako
Labda ni njia ya kupinga ripoti za kifo cha Jehovah Wanyonyi, ndiposa hata mgawanyiko wa waumini umechipuka katika dhehebu hilo, huku mama mmoja akiamua kujitangaza Mungu mrithi wa Wanyonyi.
Naambia mimi, lazima mimi niambie yeye. Kwa sababu hiyo mambo iko kwa Biblia. Kwa Ufunuo, ile mali ya kufunga shoka.
Mama huyu anadai kukutana na Wanyonyi katika sehemu ya Turkana ambapo aliagizwa kufika katika kijiji cha Chemororochi na kuchukua hatamu za kuliongoza dhehebu la Wanyonyi.
Mungu anasema hivi, mmoja wa president ni Uhuru. Hakuna mwingine. Ya tano ni Yesu Kristo. Yesu Kristo lazima atatawala. Hata kama nyinyi nafanya vitu gani.
Lakini hata kabla hajameza mate,
amemaliza miaka 10 sasa. Hata jiji sisi hatujui yeye, bila alikuja hapa anakuja na maneno ngine. Kumbe alikuja, kumbe alitafuta msee, sio maneno ya Mungu. Sisi tulifukuza yeye tarehe 2 mwezi wa 3 2016 saa 6 hapa.
kulingana na mrengo wa kuhani mkuu, Akasa ni aina ya mtu aliyepotoka kimaadili ambaye madai yake hayangekubalika kamwe, huku wafuasi wa Jehovah Wanyonyi wakizidi kusubiri ujio wake.
Jehova alikuja kutengenezea mwana yake Kristo Yesu ufalme. Na kwanza alituma Kristo Yesu mwanaye, baadaye mwenyewe amekuja.
Nyuma yake hakuna nabii mwingine atakuja nyuma yake. Mimi nasema hivi, naambia Wakenya wote, hakuna nabii mwenye atakuja nyuma ya Jehova ati aongee maneno ya Jehova.
Na huku wafuasi wa Jehovah Wanyonyi wakishikilia kikiki imani kuwa angali hai, tulipata maoni ya kushangaza kutoka kwa majirani.
Ni mtu alikufa. Kufuatana kwamba ile kitu inamaanisha kwamba alikufa, ile permit vile ilivyotolewa kwa chief ndio ilitupa mwangaza kwamba alikufa. Na mahali alizikwa ndio hatujui ni wapi.
Waliogopa wakaona mzee huyu amekufa, walisema hawakuambiana mtu. Bibi moja ndiye alienda kuzika na wanawake 97.
Wakati alipofika sehemu hii nilimuona mpaka nikafika kwake, nikamsalimia, tukaongea naye kwa mapana na marefu, na akaendelea na dhehebu lake hili na wafuasi wake, tukijua kwamba amekuwa sehemu ya Moi's Bridge kwa wakati fulani, akakuja hapa Kongoni kwa Mzee Wehomba, ndio akahamia sehemu hii.
Na je, wanasema nini juu ya dhana kuwa Jehovah Wanyonyi bado yuko hai?
Alikuwa akikaa hapo nje kwa mlango yake hapo nje, lakini alikuwa mdhaifu kwa maisha yake. Sijai kumuona tangu siku hiyo.
Walikuja hapa yani walikuwa bado wanasema Wanyonyi iko. Sasa tukashangaa, chifu akasema siwezi toa burial permit kwa mtu aliye hai. Ndio tukaamini tukasema kumbe hiyo watu walificha mtu mwenye hata wangekubali hata huyo mtu aonekane, wangepata pesa hata wanunue shamba. Kwa sababu wanaishi kwa pointi 3, wanawake 97. Na watoto sasa ni ngapi?
Ni kwamba siwezi kuamini hiyo, sababu Mungu aliye hai ni yule mimi sijamuona. And I believe in that. So it's only that hata kama mumeelezewa hivyo, mimi siwezi kuaminia naye kwamba ataenda kisha atarudi tena baadaye.
Aidha, matamshi ya mmoja wa wafuasi wa Wanyonyi, Nusra ya Mponze, alipofikirika kukiuka kiapo bila kutarajia.
Wako, lakini tuna ile nini branches ndio zimefanya sasa. Kuna sasa branch ukienda Kapsara kuna branch. Ukienda Endebess kuna branch. Ukienda Kiminini kuna branch. Ukienda Eldoret hapa ni kambi kuku hapo kuna branch.
Majirani wanatudokezea jinsi Jehovah Wanyonyi aliugua kabla ya kufariki na kilichofuata kilifanyika usiku wa giza totoro, huku wahusika wakilishwa kiapo cha kutotoa siri ya maziko.
Chifu alikuwa walienda kisiri vijana kupitia kwa mzee wa mtaa. Walienda alafu ndio chifu akapigia mzee wa mtaa kuuliza, kweli huyu fulani fulani huyu amekufa? Mzee hata wa mtaa hakujua. Ndio akakuja akamwambia aende uliza majina yake kamili. Huyo mzee wa mtaa akauliza majina kamili, ndio vijana hao wakaandikiwa permit. Ndio usiku tukasikia gari ilikuja wakasima walionea tu taa ya simu. Wakasima taa zote hiyo nisa nikakuja wakabeba mtu mwenye waliheshimu kwa kisa. Badala wangeweka hadharani hata waone baraka na wema bila watu wanataka kuona hiyo mtu.
Sasa ile kitu inafanya mimi niamini kwamba vile chief alitoa permit. Kwa sababu permit haiwezi toka kwa mtu ambaye hajakufa. Inatolewa kwa mtu ambaye amekufa. Na hivyo ndio inatupea ukweli kwamba hayuko.
Ni madai yanayoungwa mkono na naibu chifu wa Chemororochi ambaye anakiri kwamba wanawe na wafuasi wa Jehovah Wanyonyi walifika afisini mwake na kujikatia cheti maalum cha kumzika Mungu wao.
Ile wakati waliomba burial, walienda kwa assistant chief, wakapata assistant chief akapigia msimu. Nikapata namba ya jina ya huyo, wakasema ni kweli. Ndio wakapewa permit. Nikamwambia ni ukweli, wakapewa permit.
Katika juhudi zetu za kuwapa watazamaji wetu ukweli wa mambo, tulianzisha uchunguzi wa kina ambao ulitufikisha katika kijiji hiki cha Buko katika kaunti ya Bungoma. Kando na nyumba hii iliyofichwa kiustadi katikati ya shamba la ndizi, tunapata kaburi ambalo walinzi wake ndiposa walikuwa wameondoka kwenda kujipatia chajio jioni ile. Ni kaburi la Jehova Michael Wanyonyi, kiongozi wa dhehebu la The Lost Israelites.
Siku ya mazishi na ikapangwa tu kawaida ya mazishi, siku ya mazishi watu wakakuja wakaongea mambo yake na wakazika. Sasa baadaye kwa siku kadhaa Tulikuja kusikia maneno kuwa huyu ndiye alikuwa anaitwa Jehovah Wanyonyi.
Ilikuwa usiku, wakakaa hapa wakafanya vitu yao. Juzi walitengeneza kondoo wengine wakakulia hapo, wakaenda, wanakujanga usiku, lakini sielewa anatoka Saboti ama wapi, simuelewi.
Aidha, tunaelezwa juu ya kile ambacho wanakijiji wanadai kuwa vioja mbalimbali vinavyojitokeza katika kijiji chao kutokana na uwepo wa kaburi la Jehovah Wanyonyi hapa.
Kuna kandege fulani kalikuwa kamesimama kwa hapo kwa nyumba kwa ukuta. Na hako kandege ni kama ajabu sana kwa sababu kala yake nilikuwa sijaiona. Hata nilikuwa sijai kaona. Sasa ukifika hapo hivyo kandege ukikapiga na kijiti hivi kanakuwa kakali sana na kanaanza kupanua mdomo kanataka kuuma.
Hao vijana wakaita umbwa yao, wakamuonyesha ndio huyu. Wakati umbwa anaenda hapo, alimdunga tu umbwa mdomo hivi, umbwa akatoka hapo mbio akarudi. Sasa tukashindwa na huyu ndege ni ndege mgani? Sasa huyo ndege akatoka hivi, akatoka hivi akaenda hivi, kufika penye hiyo gari yenu mumepaki hapo, mimi nikiwa nimerudi kwa poma, akapotea hawa wamama wenye walikuwa hapo.
Wanasema vioja hivyo vingeepukika iwapo wanawe na wafuasi wa Jehovah Wanyonyi wangeuzika mwili wake kulingana na tamaduni za jamii ya Wabukusu na kukamilisha kwa tambiko maalum.
Wapo ya kwamba mtu ameletwa kutoka mahali amesikwa, sio wa hiyo jamii. Unajua mtu akishasikwa kuna ile kimila huwa inafanywa kwa huyo mtu. Sasa ile jamii yenye imesika huyu mtu inastahili ifanye hiyo kimila, na hiyo kimila iwapo ya kwamba haitafanyika, laana itafuata wale watu wenye walisika.
Kulingana na kimila ya Kiafrika ama ya sisi Wabukusu, huyu mzee maybe tuseme inafaa afanyiwe kimila fulani, sababu ataweza fika mahali aanze maybe kusumbua sisi kama majirani.
Wanatueleza kuwa badala yake watu waliouleta mwili wake Wanyonyi walifika hapo saa za usiku baada ya kuchukua mchana kutwa kutafuta mahali pa kununua kipande cha ardhi kwa shughuli hiyo. Hivi ndivyo mazishi hayo yalivyoendeshwa, huku shughuli hiyo ikishuhudiwa na baadhi ya majirani waliolaimika kuwashinikiza waandalizi kujua kilichokuwa kikijiri katikati ya kijiji chao.
Mimi waliniambia huyu ni mfuasi wa Jehova, hawakuniambia ni Jehova. Wakaniambia huyu ni Jehova, alikuwa ameenda kuangalia msituni huko sijui wapi huko Washingishu. Alikuwa ameenda kuangalia Jehova, kurudi na yeye anakufa. Sasa huyo Jehova ati hajakufa, lakini sisi vile tulisikia kuna bibi ya kijana yake vile alikuwa anaeleza ni Jehova.
Vile walileta jioni hiyo saa 10. Kesho yake walikuja na kuni wakapambana, kesho yake wakashika. Ye wenyewe walipambana hiyo kasi. Vile walipambana wakashika, wakaimba nyimbo yani ya zamani. Tukashika wakaenda. Vile walienda siku sijui yani kama kumbukumbu imekaribia, walikuja kuangalia mtu yake.
Wanazikaka mtu hata kaburini inakuwako na majani, lakini kaburini nimekaa tu sasa mtu mwenye walisika jana. Sasa huyu mtu hata hiyo kitu yenye ilionekana hiyo nini ndege naonekana hiyo ni maajabu ya huyu mtu. Sasa sitaki akae kwa hii boma. Serikali mkusaidie sisi, mtoe hii mtu mpeleke kwa kaburini.
Vilevile, katika juhudi zetu za kuthibitisha haswa iwapo ni kweli kaburi hili ni la Jehovah Wanyonyi anayeaminika kuwa Mungu wa dhehebu la Waisraeli, tulimpata mtu huyu ambaye aliwahi kuhudumu kwa karibu na Wanyonyi akiwa hai na vilevile kufika kuthibitisha kifo chake, kushuhudia maiti yake na hata kuhusika katika mazishi yake na kauli zake.
Ni kwa sura mimi nilikuwa nimemjua, kwa maana tulikuwa tunaenda huko. Si alikuwa anafanya michezo tarehe 25 na 26 Disemba na tarehe 1. Tulikuwa tunaenda huko. Sasa nilikuwa namjua. Na hata kabla hajakufa nilikuwa nimesikia hiyo habari, kwa maana nilienda huko nyumbani wakasema hapana, huyo mzee ni mgonjwa sana na karibu anakufa. Na hata akikufa wajua atazika wapi. Sasa ilikuwa ile kisungusungu tu, kisungu Tafuta mahali pa kuzika.
Ni kauli ambazo kwa kiwango kikubwa ziliungwa mkono na wanakijiji wote ambao tuliwahoji, huku wengi wao wakitoa wito kwa serikali kufukua mwili huo na kuuzika katika makaburi ya kaunti kutokana na kile wanachokitaja kuwa wasiwasi mkubwa kutokana na vioja vinavyosababishwa na wafuasi wa Jehovah Wanyonyi kutofika ili kumfanyia marehemu tambiko maalum kutokana na tamaduni za jamii ya Wabukusu.
Iwapo ya kwamba mtu ameletwa kutoka mahali amesikwa sio wa hiyo jamii. Unajua mtu akishasikwa kuna ile kimila huwa inafanywa kwa huyo mtu. Sasa ile jamii yenye imesika huyo mtu inastahili ifanye hiyo kimila. Na hiyo kimila iwapo ya kwamba haitafanyika, laana itafuata wale watu wenye walisika. Sababu huyu mtu kama angesikwa kwao, najua kuna watu wa kwao wangemfanyia kimila fulani kulingana na mila yao ama kulingana na jamii yao. Lakini kama aliletwa kwa jamii nyingine na akasikwa, huyu mtu anastahili afanyiwe kimila. Na kwa sababu watu wenye walimsika hawajui hiyo kimila, hawatafanya. Na unaona sasa laana itarudi katika hiyo jamii.
Kulingana na kimila ya Kiafrika ama ya sisi Wabukusu, huyu mzee maybe tuseme inafaa afanyiwe kimila fulani, sababu ataweza fika mahali aanze maybe kusumbua sisi kama majirani.
Mtu akizikwa na ije ijulikane, labda watu wawe na taswishi, mara nyingi huwa anafukuliwa mwili wake, alafu anapeleka kubainisha, wakitumia wale ambao wanamjua kabisa, ndio watasema ya ni yeye, kwa sababu mtu anapoishi na watu kuna mahali fulani ambapo unaweza ku identify huyu ni mtu wangu au si wako.
Ni matamshi ambayo ukiyalinganisha na haya ya wanakijiji cha Chemororochi
Alikuwa akikaa hapo nje kwa mlango yake hapo nje, lakini alikuwa mdhaifu kwa maisha yake.
Kila mtu awe mjinga awe nini, anajuanga ukikufa mpaka usikwe.
na uyaongeze na haya yaliyotolewa na mfuasi wa Jehovah Wanyonyi,
Hata wewe unakubali kama Jehova alikufa, Mungu anaweza kufa? Wewe unaweza kubali? Nimekuuliza wewe mwandishi, Jehova anaweza kufa?
Na mbona mlienda kuchukua burial permit?
Eh?
Mlichukua burial permit kwa nini?
Sisi wenyewe ndio tunajua sasa, ndio tulienda tukachukua burial permit.
Si burial permit ni ya mtu mwenye amekufa.
Sisi hiyo ndio. Eh?
Burial permit ni ya mtu mwenye amekufa.
Si ndio walipeana kwa mtu yule alikufa. Burial permit inapeana kwa mtu ambaye amekufa.
Ndio. Na sasa nani alikuwa amekufa?
Lakini Yehova hakufi. Yehova Mungu hawezi kufa. Mungu akikufa si wewe unakufa.
Yanaashiria bila pingamizi lolote kuwa licha ya kauli za kupinga kifo chake kutokana na kiapo cha uaminifu walicholishwa katika mbinu yao ya kuendeleza dhehebu hilo lisiporomoke.
Mimi nimekuja kuharibu katika ufalme wa dunia hii yote na kuondoa watu kwenye dunia hii yote wasio watu wa maana, na mimi nataka kuleta ufalme mpya urudi katika nchi hii.
Ni wazi na bayana kuwa kweli Jehova Michael Wanyonyi aliugua akafa na kuzikwa kwa siri kuu ambayo sasa KTN Leo imeifichua na kuitoa wazi. Bila shaka hili ndilo kaburi lake. Licha ya malumbano mbalimbali na pia semi kutoka kwa wafuasi wake, uchunguzi wa kina wa KTN News na vilevile semi kutoka kwa wananchi, vyote vinaashiria wazi kwamba Jehovah Michael Wanyonyi, kiongozi wa dhehebu la The Lost Israelite Sect, kweli alifariki. Jinsi kifo chake kitakavyonufaisha wafuasi wake ni jambo ambalo langojewa kushuhudiwa. Robert Wanyonyi, KTN News, katika kijiji cha Chemororochi, kaunti ya Uasin Gishu.